Na ukuu wa Mwafrika na IBM Channel, karibu tena katika chaneli yetu hii ambapo tunaongelea mambo mbalimbali yahusuyo siasa za dunia, lakini kuichambua hii Afrika yetu na ni namna gani ya kuweza kutoka kwenye ukoloni au kuondokana na changamoto zinazoisumbua Afrika. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, lakini na mchambuzi wa mambo mbalimbali hasa Afrika. Leo bado tuko Afrika katika taifa la Burkina Faso ambapo tunamwangalia bado Ibrahim Traore, huyu mtu ambaye ametumwa na Mungu katika bara hili la Afrika kuja kuonyesha uongozi bora maana yake ni nini, kuja kuonyesha kuwa kiongozi maana yake ni nini. Tunakumbuka hata kwenye maandiko watu walipokuwa wanalia kwa sababu ya uongozi ambao ulikuwa unawatesa watu, kama maandiko tu yanavyosema katika Biblia kuwa manake anapoingia kiongozi ambaye ni mla rushwa, anapoingia kiongozi ambaye yani hajali, basi watu huwa wanaugua. Ndivyo maandiko yanavyosema hivyo, watu huugua anapoingia kiongozi ambaye sio kiongozi mzuri. Sasa na watu walipokuwa wamemuomba Mungu sana, wana wa Israeli walipokuwa utumwani kule Misri, wakati wamemuomba Mungu kwa ajili ya mateso mazito wanayoyapata, ndio Mungu akamtuma kiongozi ambaye alikuwa ni Musa kwa ajili ya kwenda kuwavusha wana wa Israeli, kuwatoa kwenye utumwa. Kwa kadhalika sasa na Afrika pia Mungu amemtuma pia Ibrahim Traore, kwa sababu tumeshuhudia wakati ule ambao Mungu alimtuma Colonel Muammar Gaddafi, na kwa bahati mbaya sana akatengenezewa zengwe kuwa Gaddafi huyu ni dikteta, anawaongoza watu wa Libya kidikteta, na serikali yake amekaa madarakani muda mrefu. Who cares kukaa muda mrefu, lakini as long as analeta maendeleo hatuna shida na kukaa kwake muda mrefu. Sasa wakamuondoa. Sasa Afrika tena ikaenda ikaenda, tukamuomba Mungu wa Afrika, Mungu akaja akamleta mtu alikuwa anaitwa Comrade John Joseph Magufuli ndani ya Afrika, ambaye akaja akafungua akili zetu wa Afrika kuwa no, sisi sio watu ambao tunatakiwa tupewe misaada na watu kutoka nje, watu ambao wanajidai kuja kutuletea misaada, lakini mwisho wa siku wanachukua mali zetu na rasilimali zetu. Matokeo yake pale basi, naye alipomaliza muda wake naye akaondoka. Basi tena hivi sasa tumempata Ibrahim mwana wa Traore ambaye anaonyesha uongozi bora maana yake ni nini, kwa sababu huku Afrika inamaanisha kuwa kiongozi maanake ni kutengeneza mabilioni ya pesa. Ni Afrika pekee ambako kiongozi ili aje awe kiongozi atafanya kila namna ili apate uongozi, ili atengeneze mamilioni ya fedha. Manake ni watu ambao viongozi wengi wa Afrika ni wezi, wanaibia raia, kwa sababu ndio maana unaona sasa katika hili jambo tumekuwa tukiongea hapa, Ibrahim Traore alikataa kuagiza Land Cruiser Toyota haya ma V8 SUV, magari makubwa yani, ambalo gari moja unakuta linachukua dola kama 200,000 hivi, dola 200,000 za Kimarekani mpaka 300,000, dola 300,000 yani ambayo ukichenji kibongo bongo kwa mfano ni kama milioni mia ngapi, 600 huko, dola 300,000, dola 350,000. Hilo ni gari moja. Alafu nakuta mtu mmoja huku Afrika viongozi anaagiza magari kwa ajili yake hayo makubwa, anawaagizia na wakurugenzi, anawaagizia makatibu, anawaagizia sijui wakuu wa wilaya, anawaagizia sijui kwa unakuta a lot of money zinaenda huko. Sasa hii imekuwa tofauti kwa Ibrahim Traore pale Burkina Faso. Yeye amekataa kuagiza hayo magari, anatumia magari ya kawaida tu, tena wakati mwingine magari ya kijeshi. Ndio maana all the time unamkuta Ibrahim Traore akiwa kwenye gwanda za kijeshi na hajavaa suti kama viongozi wengine wa Afrika wanavyoagiza suti za bei ghali kutokea huko Uturuki sijui na wapi, wanazivaa. Halafu kabisa mtu anakuja kiongozi anajisifia kuwa hii suti nimeinunua ni dola 20,000. Okay, sawa, hatukatai, lakini nenda angalia maisha ya wananchi wako yako namna gani. Kwa Ibrahim Traore haya mambo hajataka kuya entertain. Matokeo yake badala ya kuagiza, na aliwaambia kabisa wafanyakazi wa serikali akasema, Magari yangu na sikuagizii la kwako. Nikikupa kazi utajua utakujaje kazini. Na alitoa mfano akasema, mbona waalimu tunawaajiri hatuwanunulii magari, madaktari tunawaajiri hatuwanunulii magari, na wafanyakazi wengine pia tunawaajiri hatuwanunulii magari. How comes viongozi hawa nyinyi ambao ni wanasiasa tuwanunulie tena magari ma Land Cruiser Toyota SUV, magari ma V8 hatuwanunulie? Sasa utakuja mwenyewe na gari yako, mimi nikikupa kazi wewe fanya kazi. Kwa ameonyesha huyu bwana Ibrahim Traore mfano bora, kwa sababu kuwa kiongozi ni kuwatumikia watu. Kuwa kiongozi sio kuwa Mungu mtu. Tumeona viongozi wengine wa Afrika, unakuta msafara wa mtu mmoja una magari zaidi ya 50 mpaka 70, na yote magari ukiangalia sio magari ya kichovuchovu, ni ma V8 haya tunayoyaongelea. Wakuta sasa yani huo ni msafara wa kiongozi mmoja tu, huku maeneo mengine katika mataifa mengine ya Afrika. Alafu huyu kiongozi anakuwa ghafla amekuwa ni Mungu mtu. Yaani kwa manake nyinyi mliompa kura ndio mnatakiwa sasa huyu kiongozi nyinyi mumheshimu. Sio yeye awaheshimu nyinyi kwa sababu au awafanyie kazi nyinyi kwa sababu nyinyi ndio mmemweka pale madarakani. Na akija kuomba kura anakuja yuko mwenyewe mwenyewe tu, tena kwa unyenyekevu kabisa. Ndugu zanguni, nimekuja naombeni kura, mimi mkinichagua nitafanya 1 2 3, mkinichagua mabomba yote yatakuwa yanatoa maziwa badala ya maji, mkinichagua mimi basi nawaambieni asali itakuwa inashuka kutoka, yani mvua badala ya kunyesha mvua itakuwa inanyesha mvua ya asali. Mimi mkinichagua, mambo kede kede na mambo kibao. Huyu amekuja yuko peke yake. Sasa ile mkishamchagua, akishaapishwa anakuja na polisi. Sasa wewe jaribu kuona. Ndio ile sasa kuna usemi wa Kiswahili wanasema cheo ni dhamana. Haya yamekuwa tofauti kabisa kwa Ibrahim Traore. Huyu mtu amekuwa ni mtu mtumishi wa watu ambaye ameenda kuwatumikia watu. Ndio maana utaona wakati mwingine hakai ofisini huyu kijana wa watu. Huyu kijana wa watu wakati mwingine unaona mpaka usiku anatembelea watu wanaofanya kazi usiku, watu wanafanya usafi kama unavyoona hapa. Anawatembelea yani wanaofanya usafi pale Ouagadougou na mataifa miji mingine katika taifa hili la Burkina Faso. Ndio maana siku zote nimekuwa nikimlinganisha sana huyu Ibrahim Traore na kijana mwenzetu huku katika nchi ya Tanzania anaitwa Paul Christian Makonda. Naye hakaagi ofisini. Huyu mwamba yani yuko huku, tamuona yuko huku, ana mikakati hii, ana mikakati hii, anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo ndio Ibrahim Traore tunayemuongelea hapa. Kwa yeye sasa badala ya kununua hayo ma V8, badala ya kuagiza hayo magari, matokeo yake ameendelea kuagiza matrekta kwa ajili ya kilimo, kwa sababu anajua kabisa Afrika. Mwalimu Nyerere aliwahi kuongea jambo moja katika baadhi ya hotuba zake. Aliwahi kusema sisi hatuongelei madini kwa sababu nchi zetu hazina madini, tunaongelea kile ambacho tunacho. Kwao tuna ardhi ambayo Mungu ametupa, kwao tutaongelea kuhusiana na kilimo kwa sababu tuna ardhi. Ndio maana yake. Kwao Ibrahim Traore yeye amesema kuwa maana yake inabidi aangalie zaidi kilimo. Ndio maana unaona anaagiza matrekta, anaagiza water pump, kilimo cha umwagiliaji, kwa sababu huyu mwamba ameamua kutoka kwenye akili za Kiafrika ambazo huwaga tunasema tunamtegemea Mungu anyeshe mvua. Yeye ameona Burkina Faso kuna mito. Kama kuna mito Burkina Faso, kwa nini tutegemee mvua tu? Tufanye na kilimo cha umwagiliaji. Hiki kilimo cha umwagiliaji tunakifanyaje? Amenunua power nini hizi water pump, lakini pia vile vile amenunua power tiller pia vile vile kwa ajili ya kilimo. Amenunua matrekta mengi na anaendelea kuyanunua. Amenunua pikipiki kuwapa watu waende shambani, waende wakalime. Kijana huyu alifuata ushauri wa Vladimir Putin, ambapo viongozi wa Afrika walikutana na Vladimir Putin ile St Petersburg pale Urusi, Moscow. Alipokutana nao akawaambia viongozi wa Afrika, limeni chakula chenu. Ukiwa na chakula chako mtu hawezi akakunyanyasa. Ukiwa na chakula chako manake utafanya vizuri, hautamnyenyekea mtu tena. Ndiyo haya ambayo Ibrahim Traore ameamua kuyafanyia kazi kwa muktadha huo na dhana hiyo. Ndio maana sasa huyu Ibrahim Traore anapendwa na kila mtu. Sasa limekuja swala hapa la kuwa Ibrahim Traore, maana unajua Yeye serikali yake ilikuwa ni ya kijeshi tangu alipochukua 2022. Hii serikali ilikuwa ni ya mpito kwa sababu usalama wa taifa la Burkina Faso ulikuwa uko mashakani, kwa sababu kiongozi aliyekuwepo huyu Henri Paul Sandaogo Damiba, ambaye huyu bwana kuanzia 2015 alichukua nchi, lakini bado usalama ukawa ni mdogo kwa sababu makundi haya ya kigaidi yanaisumbua sana hiyo Burkina Faso na hii yote hii Sahel State. Ndio maana wameungana hawa miamba watatu katika kuhakikisha usalama wa nini wa taifa. Sasa tangu 2022 mpaka 2024, by the way, mpaka sasa huu mwezi wa 7 ingetakiwa Ibrahim Traore angekuwa ameshaachia madaraka, ameachia utawala wa kiraia, kwa sababu yeye serikali yake ilikuwa ni ya mpito, utawala wa kijeshi wa miaka 3. Lakini raia ndio walioandamana, na hawa raia wakasema Ibrahim Traore aendelee kubaki, hatutaki uchaguzi, kwetu cha muhimu ni usalama wetu, usalama kabisa wa maisha na usalama wa chakula, kwa sababu ndio jambo la muhimu sana. Wakasema kwetu sisi jambo la kwanza la msingi ni usalama. Kwa demokrasia sio sisi tunachokitaka, tunataka usalama, hatutaki demokrasia. Kwa hiyo wakamtaka abaki Ibrahim Traore, basi akawa amesaini hiyo inaitwa blank check ambayo ni ya kubaki madarakani miaka mingine 5. Hii ndio mara ya kwanza kuona kiongozi anapendwa na raia wake na wanamlinda popote alipo. Raia wataenda, jaribu kufanya chochote uone watakachokufanya hawa raia. Ndio mara ya kwanza. Wakati huko Afrika tumezoea kuona viongozi ni maadui wakubwa sana wa raia. Hii sasa hapa ndio Burkina Faso hapo umeona ndio yani hii ndio yani ni jambo la ajabu kabisa kuwa huyu amekuwa rafiki wa nani? Rafiki wa wananchi. Kwa hiyo wengi sasa wanatoa maoni kuwa miaka 5 ikiisha ongezewe mingine, na wengine wanatoa maoni kuwa hapana, awe rais wa milele, tubadilishe katiba, huyu tumpe awe mfalme wa milele. Inashindikana nini? Mfano China pale unaona Xi Jinping kwa mambo ambayo ameifanyia China hawamtofautishi sana na wakina Mao Zedong, Mao Zedong, huyu rais wa China ambaye alifanya China ikawa hivyo, lakini akaja na mwingine mrithi wake wa Mao Zedong anaitwa Deng Xiaoping, ambaye naye alifanya mambo makubwa. Ndio huyu Deng Xiaoping ndio ameifanya China iko vile leo ilivyo. Alafu akaja Xi Jinping akaja akaendeleza. Mwamba wamemtandika urais wa milele, yani mpaka atakapokufa ndio utawala wake utaishia hapo. Sasa na hawa watu wa Burkina Faso na wao wanasema no, huyu naye tumpe uraisi wa milele, tumpe awe ni mfalme wa Burkina Faso ili aendelee kututoa kabisa kwenye hii nini imperialism ya hawa manyang'au hawa mabeberu hawa wa nini hawa Wafaransa hawa, ili atutoe kabisa tuwe huru. Sasa je, na wewe ungekuwa ni wewe kwa mfano kaambiwa mpigie kura Ibrahim Traore huko Afrika, ungesema aweje? Kwa tunamshukuru Mungu sana Afrika, Mungu kwa kumtuma Ibrahim Traore kuja kuonyesha mfano bora wa uongozi unatakiwa uwe namna gani, kwa maana kuwa kiongozi hautakiwi kuwa Mungu mtu, kiongozi unatakiwa kuwa mtumishi wa watu. Ndiyo maana Mungu amemtuma Ibrahim Traore aje awaonyeshe viongozi wetu mfano wa kuigwa, mfano bora wa kuwa kiongozi. Masaa 24 kijana yuko kazini, anafanya kazi, anazunguka huku, mara azunguke kule, mara atoke huku aende kule. Na nitakuja hapa nitakuwa nakuambia kitu kimoja baada ya kingine. Jana tulianza kuona kuwa Ibrahim Traore ameanza kujenga vinu vya nyuklia kwa ajili ya nishati pale Burkina Faso, ili umeme upatikane wa nafuu, lakini uweze ukaendesha viwanda bila umeme wa uhakika. Uweze ukawa na viwanda bila umeme wa uhakika. Ndicho anachokifanya. Asanteni sana ndugu zanguni, ninawashukuru kwa kuwa pamoja nami hapa. Asanteni.